Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele.
Shinshi wuxia sauti la wa habwa yida.
Konakuze, mbona umekuja kishari? Kwani mimi nawe tuna ugomvi? Alafu si ushamalizana na chini ya pua?
Kumalizana chini ya pua, si ndio? Sikilize Kidunga, mzee wa Mumuso. Naona unahangaika hangaika sana hapa mjini. Yaani haujapata makazi ya kuishi. Kama unataka uishi kwa amani, kubali masharti yangu. Yaani inamaanisha fuata ninachokitaka mimi.
Konakuze, ni masharti gani hayo ambayo unahisi kabisa na moyo wako unakudanganya kwa Kidunga mzee wa Mimumuso aka Unyanyu atayashinda? Tell me in order to understand what you're talking about.
Kuna dawa nataka nikupatie. Dawa hiyo uende kwa Machoduzu mahali alipo. Hakikisha ile dawa unaiweka katika nyumba anayokaa. Ukifanikisha hilo swala, nitakupandisha cheo, yani nitakupa nguvu. Utakuwa na miguvu na utakuwa na uwezo wa kumuendesha chini ya pua.
Hapo umenena. Na kuhusu hiyo dawa, ni dawa gani hiyo?
Ah, hapana. Geuka hivi. Sogea hivi. Nisikilize. Hakikisha huu mpango unaukamilisha, na baada ya kumaliza mimi nitafanikisha, na kama utaenda tofauti hakuna chochote utakachokipata, bali itakuwa ni hasara. Naitwa Konakuze Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Nadhani umenielewa mzee wa Mumuso. Nakutakia kazi njema.
Subiri Konakuze. Ni hawa. I am to die. Sap now. Konakuze, ahadi ulizonipa nimezisikiliza kwa makini sana. Naomba utimize. Usipotimiza, haki ya Mungu, sitojali kuwa ni Konakuze wa Makuze au ni mtu kati ya watu. Nadhani unanijua Kidunga mzee wa Mimumuso. Nimeanza na unyanyu kijijini mpaka mjini. Sasa ni mtaa kwa mtaa.
Sikilize nikwambie Kidunga. Usipate wasiwasi katika hili. Na kuahidi Kazi hii ukiikamilisha, kila kitu kitaenda sawa. Konakuze Kuze wa Makuze ni mtu kati ya watu, ni mtu asiyedhulumu haki ya mtu. Japo wasioelewa msaada wangu wananifananisha na muhuni kwa kuona rasta zangu, na wanaoelewa kile ambacho nawafanyia watu wananifananisha na Yesu. Mimi sio Yesu. Naitwa Konakuze, Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Kila kitu kitakaa sawa. Nakutakia safari njema Kidunga, mzee wa Memumuso, na hakikisha unakamilisha kazi yangu. Unaweza ukaenda.
Dada, mimi nimekuja kwako, nataka tuongee. Ni pale nyumbani sipaelewi kabisa yani. Na nimetoka pale kwa sababu ya kaka na babu yani. Siwezi kurudi nyumbani.
Kinachokufanya ushindwe kurudi nyumbani ni nini?
Yani dada, pale nyumbani maluweluwe, mavitu ya ajabu ajabu, mizimu si mizimu, misukule si misukule. Yani kiujumla dada, mimi siwezi kuishi pale yani.
Tatizo lenu nyewe madogo, mnajifanyaga mahodari sana. Mimi nilisikia ulienda kijijini, wala mimi hukuniambia. Sasa huko ulikoenda yamekushinda, unarudi nyumbani kwangu. Hapo unataka mimi nikusaidie nini?
Yani hapo dada, mimi nataka unisaidie mimi, yani unisaidie kukaa hapa kwako yani, kwa sababu siwezi nikaenda tena kuishi pale nyumbani. Siwezi tena kwenda mimi kwenye jehanamu. Yani siwezi kwenda kwenye moto hata siku moja. Dada, sigara hizo.
Eh? Macho duzo, duzo wa duzua, mzee wa kumwaga maziwa. Si unajiitaga hivyo? Unadhani sifahamu? Unadhani kufika kwa dada yako utakuwa umenikimbia mimi? Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Sio rahisi kunikimbia. Na kwa hiki ulichokifanya, wacha nikuoneshe. Na ni lazima giza lipatikane.
Hapana.
Mpuzi mkubwa wewe.
Tumerika rapsi hetavira kasama pia riko kiana mdumu. Huyu mchumba ni mzuri kweli, na wahenga wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Pia haba na haba hujaza kibaba. Ni hii tumhe kiari kiari, nisichelewe nifanye jambo hapa.
Wewe vipi wewe? Una shida gani?
Yaani kila siku matatizo mimi. Yaani hadi namlaumu babu kwa nini aliniita mimi machoduzu. Yaani naona hadi visivyoonekana yani.
Nilijua tu yatawatokea. Sasa yashawashinda. Maji yashawafikia hapa shingoni. Mnatapatapa tu, mnatafuta pa kufia. Alafu kinachokuogopesha ni kitu gani? Au ndo malinjilinji unataka kuniletea mchana huu, unaniletea uchawi?
Dada wewe sema hujui. Yaani mimi nimeamka leo nimejikuta nipo barabarani. Yaani nimeshangaa tu nimejikuta nipo barabarani eh. Sijui hata yani hata sielewi yani hapa nilipo. Yani mimi yani dada mimi nimekuwa mweusi hivi? Mimi hapana. Mimi nilikuwa ni Black America dada eh. Sasa hivi watu wananiita yani mweusi kama mtu wa Sudani yani kweli dada.
Njia fupi. Na sijatumia muda mrefu sana.
Wewe. Mbona unanifuatilia fuatilia? Ama unataka kuingia kwenye kiza kabla ya kuiona nuru?
Hamna yani.
Huyo kaka Benadi yuko wapi?
Yaani kaka Beni haeleweki yupo wapi? Yaani hapa mimi nilipo hapa sijui kwa sababu nimejikuta tu barabarani. Nikaona sasa hapa kwako ndo karibu. Na mimi hapa stoki nakaa hapa hapa.
Dogo wangu unafeli sana. Empita hivi.
Yaani shida wewe sigara. Yaani ukija kuacha ndo utakuja kujua.
Na siachi. Mwangalie ueleweki. Unamwangalia nani na hiyo macho yako? Mtumie akili. Babu. Yaani huu uchawi uchawi nishawaambia waachane nayo. Hawaelewi, vichwa vigumu, mtakufa nyie. Mtawazika bado wadogo. Babu kweli. Nilikuwa na beti hapa mpira. Sielewi. Ah, kudadeki. Simu kubwa nimeacha ndani. Wewe dogo. Wewe dogo.
Dazu. Dazu. Shoga yangu umelala?
Karibu ndani shoga yangu.
Hata sina haja ya kuingia ndani.
Kwa nini? Mbona umekuwa hivyo? Au umeacha ni shoga?
Wewe tena ushaanza mambo yako. Sijaachwa hata. Labda tukae hapo tu tuzungumze.
Sawa. Vipi shoga yangu? Mbona hivyo? Kulikoni?
Si uchichi huyu.
Chichi? Kafanya nini tena?
Umesahau vituko vyake vya humu mitaani. Yaani yeye kila mtaani yeye. Kwenye kuonea watu ni yeye. Kwenye mabwana za watu ni yeye. Na alivyokaa sasa. Yaani sijui hata nimemfanya nini sasa. Hapa nimepata taarifa kwamba ananitafuta.
Na sijui hata nimemkosea nini.
Hayo tu ndo nakupa wasiwasi. Mengine shogangu unapita unaachana nayo.
Dogo, mbona unapenda sana kuingia kwenye njia zangu? Ama unataka nikupatie maubomba? Hapana. Kwa umri wako hupaswi kutumia bomba kwa sababu utapoteza uchumi wako wakati mapema sana. Umekuja kwa kakaangu nikakuacha, umeingia, umemrubuni, umemlagai, na hapa njiani tena unataka unizuie duzua duzua? Chunga sana nisije nikakumwaga maziwa.
Yawa shahi adama sotira kashikiana pia alikoremeteta sopna sahigiti. Nadhani Duzu ushaanza kunisahau tena, fikra zako zinakumbuka nyuma sana, ila ubongo wako unajifanya unasahau vitu vilivyopita. In this day you can remember anything which I doing for you. Nadhani umesahau milindimo na mizunguko niliyokufanyia. Duzua duzua, nadhani unaongea na Kidunga, mzee wa unyanyuzi, mzee wa mimumuso. Kabla sijakumumusa, sijaanza kufanya unyanyuzi wangu wowote ule mbele yako. Nataka nuru na sijasahau. Naomba nuru, mpumbavu.
Unataka nuru? Nuru Zouda, si ndio? Basi sawa, nitakupatia. Pole samaki. Mgagana upo hali wali mkavu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina. Kila kitu Chichi, kila kitu Chichi, kila kitu Chichi, wengine unayaacha.
Afu kwa nini unamwogopa kihivo?
Yaani lazima nakwambia, acha. Kama mimi sikupigwa, basi mfuate Chichi.
Kama nilivyokuambia, mimi naondoka. Ila nikikutana naye nakwambia nitamfinya finya, nitamfinya finya na ule unene wake. Yaani nitamshikilia. Wewe unamwogopa? Yaani nitamkunja kunja, nitamkunja kunja nimshikilie hivi. Mbona mtamkuta amekuwa mwembamba? Ule ubonge anaojivunia sijui utomboi. Nitakuja kushuhudia.
Haya, karibu shoga yangu. Haya.
Zindana malikia wangu. Zindana malikia, malikia.
Katika mipango
Pole sana kijana wangu.
Malikia.
Na ni kipi kimekusulubu kijana wangu?
Malikia wangu, yule kijana sio mzuri kabisa, hafai hata kidogo, yaani hafai hata kwa kurumangia. Maisha yangu yote nilikuwa nimezoea kumumusa nyanyuzo, kijana kanimumusa ilili leo kanimumusa, alinipandisha juu akanishusha chini. Unavyoniona hapa Nahisi kabisa maini na filigisi zishatengana. Yaani nahisi kabisa mkuu wangu.
Yule ni mtu hatari sana. Kushindana naye inahitaji nguvu za ziada. Subiri, kuna kitu nitakifanya. Kuwa mpole tu kijana wangu.
Eti kijana wangu kuwa mpole. Kwa mimuso hii. Alafu mbona kama huyu dada kila anachoniambia anatekeleza. Inakuwaje hii? Ila
Wewe mbona unanifuatilia fuatilia? Ama unataka kuingia kwenye kiza kabla ya kuiona nuru?
Sawa.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo? Sijui ni wewe.
Kweli wewe ni Konakuze. Ni mtu hatari, supernatural, una powerless, so dangerous. Wewe ni hatari kupita maelezo.
Oh. Pole sana Kidunga. Unaonekana unapitia maumivu makali sana, lakini usijali, nitakusaidia na utakaa sawa. Yaani kuanzia sasa hivi hesabu kwamba umepona, kwa sababu aliyekufanyia hicho kitu na binti mmoja anaitwa Zindana.
We Cheche. We Cheche, sinakuita msimama. Ehe, bora tena nimekuona. Yaani umeshindwa kukaa na ndugu zako huko, unakuja kutuletea shida hapa mtaani. Nakwambia usituletee shida hapa mtaani kwetu, upo?
Hivi dogo, umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Leo umetoa miguu yako huko ulikotoka. Unanisimamisha. Alafu unaniletea porojo. Usiniletee ibilisi, sawa? Usiniletee ibilisi. Si unanielewa? Nitakuja nikushike wewe dogo. Nitakukunja.
Ni binti ambaye uwezo wake ni mdogo sana. Yaani nguvu zake kwangu ni kama anazimiliki kiganjani mwangu. Kwa hiyo hesabu umeshapona kabisa.
Zindana ni nani? Who is this guy? What is the problem? Zindana huyu ni mwanamke wa aina gani? Mbona mimi simjui? Na amewezaje kunifanyia hivi? Ila laiti Mama Doli angekuwa analijua hili, asingeruhusu mwanaye nipitie matatizo kama haya. Hii mimumuso nakula kwa sasa, huu unyanyuzi niliotendewa huku kumumuso pasipokuwa na sababu za msingi, mamangu asingeruhusu kabisa, japokuwa mwenyewe ni right click pale, ila whatever the end.
Usijali kuhusu mama yako Mama Doli. Najua kwa sasa Mama Doli atakuwa anawaza mwanaye Kidunga au jina ambalo ulikuwa unajiita nyumbani kwenu Messi. Si ulibadilisha jina? Wewe unaitwa Messi. Najua. Najua mama yako atakuwa anawaza mwanaye Messi kwa sasa anaishi maisha gani. Lakini ondoa shaka. Naomba kubali kuungana na mimi kwa sasa. Na endapo utakubali kuungana na mimi, basi maisha yako yatakuwa ni mazuri na hakuna mtu yeyote atakayekuwa na uwezo wa kunyemelea.
Hamtere kire hasata meriashki e mushkil kahega sapna, nikiwa na maana Konakuze wewe ni mtu wa watu, ni mtu mwenye heshima zake. Kama unavyosema, wasio kujua wewe wanakuchukulia kama muuni fulani, hawajui undani na athiri yako. Wewe ni mtu poa sana, msaada wako ni mkubwa katika jamii. Mimi naweza nikakuita Yesu, japokuwa unasema wanakufananisha na Yesu, ila kwa misaada yako unaoitoa, that is true that you is Jesus, you are savior. Na hakuna mwanadamu kwenye huu ulimwengu, in this universal peliheta, nikiwa na maana akakataa unachomwambia. Kuhusu kuungana na wewe, siwezi nikakataa. Kwanza nafurahi sana kwenye this community, yaani kuongea na wewe hapa ni kwangu ni furaha na faraja. Kwa hiyo ni tayari kuungana na wewe in this time. Mera beta ka jaan asna, mimi ni kijana wako, uniagize chochote kile unachotaka, mimi nakitimiza.
Nafurahi kusikia hivyo Kidunga. Unatakiwa kutumia mfumo dume.
Takukanda. Geuza pilitoni mdogo wangu nikutie mfukoni wewe na una cha kunifanya, si unanielewa?
Hey, nyamaza kwanza. Yaani kwa taarifa yako, kwangu mimi huwezi kitu. Afu hiyo kunisota sota kidole, mimi mwenyewe nina kidole cha kusota, sawa? Kwa hapa ukiendelea kunizingua na hata mimi mwenyewe naweza nikakuzingua. Kama ni kupigana au unasema unanikunja unaniweka kwenye mfuko. Kwa mfuko gani ulionao kwanza wa kuniweka?
Hivyo mtoto, hujafunzwa nyumbani eh? Wewe nichukulia mimi bibi yako, sio?
Muone na ubonge wako. Naona lolote nitakudunda wewe.
Yaani wewe mtoto mshenzi kweli. Kembamba lakini hapa uko vizuri kweli. Kumtia kesi tu.
Kidunga, mzee wa mimoso, mzee wa unyanyunzu. Hivi ni kwa nini unatumikishwa hivyo? Imefika wakati ufanye kazi zako, ujishughulishe kama kijana. Umekalia uchawi tu.
Meria sapne kahega tumne Helps now. Secret now. Nadhani Duzu unaongea sana. Alafu maneno yako leo yamenipa hasira sana. Unajua uliniumiza kweli yani. Ulinihukumu kesi sio nihusu. Ulinitia hasira sana. Hivi unadhani kuna mwanadamu anapenda kupigwa? Hivi wewe kile kipigo ulichonipiga mimi, yani ukaniangalia, ukanipandisha, afu ukanishusha, ukanipigiza chini. Hivi unajua familia yangu ilikuchukuliaje? Hivi you know about Mama Dolly and about Mama Fai and about Mama Amina? Yani kile kitendo cha kuniona mimi napandishwa na shushwa. Alitoa hadi chozi pale mamangu. Sasa leo hakuna usamaria mwema. In this day no any chance I can kill you whatever I like. Tena ubaya umekuja mbele yangu umeanza kujitamba. What about this? Yani leo kama sijakusukumia tindo na kurushia jini kisilani. Sasa una kingine cha kuzungumza zaidi ya hapo kabla sijaanza kazi yangu?
Aliyekwambia uwaga napenda sana kupigana na watoto ambao hawaeleweki afya zao ni nani? Nywele zako kama za Feruzi zimenyonyoka. Yaani usipoenda kupima ukimwi basi kapime TB, kifua kikuu. Utakuwa katika hivyo viwili, upo kwenye kimoja wewe. Maana dozua dozua huwaga ni mzee wa kumwaga maziwa. Sasa nimekukamua, nimeona maziwa hayatoki. Tilipu hii nitatumia mafuta ya taa kama kwenye rangi. Unaweka rangi inayeyuka. Sasa ngoja nikuoneshe kwa dozua dozua nipoje. Mzee wa kumwaga maziwa, nikumwage maziwa, nikunyonye, nikunyonye, nikulambe. Nishakwambia sipendi kuongea na watoto wadogo. Wale watoto wa cheche du cheche, cheche du cheche.
Yeah. Are we together?
Yes sir.
Ah, Shababi.
Yes sir.
Ah, Shakuru.
Yes. Yes sir. Unaitika itika tu. Yes sir. Umejiachia kweli kweli. Sasa ngoja nikuonyeshe duzua duzua nipoje. Nikumwage maziwa, si ndio?
Ndishanga yanga. Shingishingo yanga. Sangu ngo wewe pumbavu wewe. Na kuchukulia kama mtoto utabaki kuwa kama mtoto mzee. I can kill whatever I like, nimeongea. Sasa tena nafunga bakuli maana naweza nikakumumusa whatever I like. Sasa naona kukumumusa umezoea. Unyanyuzi umezoea. Sasa inabidi nikumung'unye. Maana kukumumusa nimeona nachelewa sana kumeza mate. Kukumung'unya ni ndani ya sekunde 2 huko tumboni. Nadhani unaimba sana kijana. Tena umeimba nyimbo nyingi. Moja tu ndo nimeipenda. Nadhani yesa, yesa umenitukana. Whatever you like. Sasa nikupe kitu hicho. Hichi ni Kihindi kilichochanganyika na Kichina. Sikiliza kwa makini. Kila mwenye pumzi aseme amina. Churika shito warika sachichia. Jinshi shawa. Kiro bosi jakuwa da kabaya. Kanshi kira ziko. Kekekeke zidika. Utalipia. Utalipia.
Nikumwage maziwa, si ndio?
Wakembo.
Mama, mama,
Kati, mama,
Umejitahidi kuleta competition kidogo, yaani angalau umenigusa kwenye nguvu zangu kidogo, ila bado nimefanikiwa kukumumusa. Kinachofaa ni kufanyia wewe, labda nikuimbie kanyimbo kadogo kasadi. Umejitahidi kuniingiza kwenye hisia kidogo, ila ngoja nikuimbie kanyimbo basi. Jitahidi kuingia kwenye hisia. Sikiliza chuma hiyo. Miau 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 miau. Haijakaa sawa. Ngoja nikupige na kingine. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Kuingia kwenye hisia, pumbavu wewe.
Yaani mtoto wa kiume umeweka bando la 2100 alafu unaangalia. Huo ni umama. Mkamatu wote nyie mpeleke kwa Blaza Didi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Pumbavu, shenzi. Hivi machoduzu, Unachukulia so simple kumpiga kidunga? Au ile mimumuso ulionifanyia pale ukahisi una uwezo wa kuirudia? Never, never. Yaani wewe kwa sasa ni katoto kadogo sana kwangu, kwa sababu nipo na mtu mmoja anamuita Konakuze, Kuze wa Makuze. Kwa zamani uliniweza, ila kwa sasa vaa pampas tena. Na usige tabia tabia za kijinga kijinga kama za Vunja Bei.
Zindana, jitokeze, nishakuona. Alafu hiyo michezo unayocheza ni michezo ya kitoto sana. Jaribu kuweka mbali na watu wazima.
Nadhani unafahamu kilichonileta duniani. Kazi uliotumwa na mkuu imekushinda, na sasa huu ni wakati wangu wa kumwonyesha mkuu kuwa ninaweza.
Hivi Zindana, unadhani unaweza kuniangusha mimi?
Hivi unanielewa? Tabia ya Tony sio nzuri ya kutoka kuwavimbia hadi mablaza zako. Ukija kurudia, I miss you, I will forget you, I will remember you, na kuja kukili samakta pera huwa tala. Shenzi. Ham tere bina burara isakute tere bina kya judumera. Nyimbo ya huruma initabasamu kwa mbali. Vipi kuhusu hicho kipigo? Nadhani nimekupiga pasipo kukusudia, ulizani unaniweza. Sasa nina nguvu, nimepewa nguvu. Nadhani unampata Konakuze, Kuze ya Makuze, mtu kati ya watu. Sasa nahisi sitokuwa mtu wa pembeni, nitakuwa sasa mtu wa watu. Nitawapiga vikaragosi kama nyie mpaka mfe. Na sasa kama mimi nilia uwi hoteli ya mama nafua. Natamani nikupatie kitu, ila naamini hautofurahi, maana kinaenda kukuathiri hadi ubongo wa nyuma, kuanzia ublongata mpaka medium ubongo. Pumbavu wewe.
Unataka nitumie zile nguvu za Merlin, Arthur na Morgana, ndio? Basi sawa. Bobe yoto sei Alicien. Hii ndo ndolozuda unaitaka, si ndio? Basi ngoja uipime uzito wake, kilogramu 10 ama 2.
Nadhani unakiona hichi kitu hapa mbele yangu. That is fantastic. Tena ni kitu ambacho nimekiandaa nikiwa najua utakileta. That is for you.
Naitwa Konakuze, Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Oh. Alafu sitoshe wewe ni mtoto mdogo sana. Hauna nguvu za kuniangusha mimi. Na ukiendelea kunifuatilia utaumia. Kaa mbali. Fuata yale majukumu yako unayostahili kuyafanya. Usijaribu kunichunguza. Nadhani umenielewa Zindana.
Unajua hata ukiingia TikTok kuna for you, kuna frequency, kuna home na away. Sasa hii ni for you. Natamani unifollow kabla sijafanya chochote, na usijaribu kufanya chochote, maana naamini kitakachokukuta hapa ni nje unachokifikiria.
Leo umeniweza, umeniweza. Hamna shida. Kumbe hujanimwaga maziwa.
Na nilitaka nikuonyeshe mambo mengi sana, ila kwa haya machache nimeona ushafuliwa. Tena ulisema mimi ukinipa bomba si nzuri, ila wewe unajua kuchangamkia bomba, mdogo wangu. Ya, sasa kuna simu nimeipata, ngoja nikamsalimie kwanza Amina, huenda Anahitaji nimpelekee taarifa zako. Pumbavu wewe.
Hakuna hata wambea walioniangalia. Nini sijifunge.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo? Sijui ni wewe.
Samahani dadangu, samahani. Naitwa Zindawananga, ni mgeni kwenye huu mtaa.
Vipi?
Nilikuwa nikiwasiliana na mpenzi wangu toka juzi usiku, lakini mpaka sasa simu yake haipatikani. Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika sana. Naomba unisaidie dadangu, kama utajali.
Unajua nini? Mnazingua sana. Mnapenda sana mapenzi. Afu anaanza kuwaliza. Matokeo yake mnagangaganga barabarani. Alafu wewe kwa nini kakuzimia simu?
Nisaidie tu dadangu.
Unazingua. Sema nini? Pale maskani mimi nakaa na dogo janja. Sawa? Kwa kama vipi? Twenzetu nikakupe hifadhi, lakini kwa muda tu.
Asante sana dadangu, nitashukuru sana.
Acha uchawi. Wasikia? Huyu sister ana shida, sawa? Kwa hiyo nimemleta hapa nyumbani, tutakaa naye. Si umenielewa hapo? Wewe ng'ang'aa macho kama globe ya mchawi sasa. Uko free lakini
niko sawa.
Vipi?
Huyu mgeni simuoni, sijui ameenda wapi.
Yaani hapo bado kama mechi ndio inaanza.
Sikia. Mabono ni mdogo wangu, sawa? Tutakaa naye hapa nyumbani.
Ndio.
Japo ana kiburi kiburi hivyo, itabidi umzoee. Lakini pia sio nyuki wa mashineni huyo. Si umenielewa?
Hamna shida dadangu, nashukuru.
Nimekubali kuchukua hizi nguvu ili niweze kusaidia watu na kutoa giza kilichotanda. Hii ndio Duzua Duzua, mzee wa kumwaga maziwa. Tilipo hii ni kuwamwaga tu na kuwalamba. Wataisoma namba, si kidunga, si marastamani.
Lazika huyo. Vipi shogangu, mara kwa umekuwa sana kulikoni? Hata maisha yangu hujaniletea vipi? Uliua mtu nini?
Shoga yangu, si bora hata ningekuwa nimeua mtu. Mimi nakwambia nilikutana na yule dada akanipiga.
Wewe nichukulia mimi bibi yako, sio?
Yaani nikikwambia akanipiga, akaniinamisha hapa, akanidunda ngumi za mgongoni hapa nahisi hata mguu sina.
Shogangu, wewe kuna jinadi.
Kwa hiyo mimi ninavyokuelezea kwamba nimepiga wewe unanicheka.
Karibu juisi, ametengeneza dada yako.
Juisi ameandaa dada. Ama kweli jealous is the last classic to attend before becoming a rich. Kikulacho kinguoni mwako na adui yako ndiye rafiki yako.
Sasa hivi naona uko upande wa bonge, si ndio?
Si nilikushauri? Naona mimi sina akili, si ndio? Nilikwambia shoga yangu kaanza kujishauri eti nya nikikutana na Chichi eti na mbonda na mfinyanga finyanga na mkanyaga, wewe ndio ushakanyagwa. Vipi?
Aya mama, naona ndio ushosti tulionao sasa hivi. Wewe si ni mama ushauri? Aya, endelea kuwa mama ushauri.
Nilikwambia shoga yangu kajidai. Eti muogopi Chichi. Aya yako wapi? Eti wajifanya na nguvu. Pango bwana nazo za ukandia mandazi. Wewe kuweza.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Utaelewa tu.
Vipi? Basi waelewe. Hizi juisi mnapiga nazo picha au? Au mnataka nimalize ya kwangu ndio ya kwenu?
Hamna.
Vipi? Mbona hunywi juisi?
Kunywa juisi. Ina maana hutaki kunywa juisi aliyotengeneza dada yako?
Kwa ajili yako dada. Ni tamu. Ah, tamu sana hii. Umetengeneza na nini?
Unaletea malinjilinji. Maembe haya. Lima na wewe upande ya kwako.
Ah. Ngoja mkeka wako uchanike sasa.
Yaani ngoma haishi mpaka iishe. Acha kunengeneka. Tulia, ndo kwanza mpira unaanza.
Ngoja dakika 90 uone.
Bado sana.
Ndio.
Samahani, niko nje mara moja.
Hii inawezekanaje? Kwa sumu niliyompatia ilitakiwa ndani ya dakika 2 tu au amezimia. Sasa imekuwaje amepona? Hapana, inatakiwa nijue katumia mbinu gani kuiepuka ile sumu, maana sio kitu rahisi. Ile sumu ni kali sana. Hapa kuna kitu kafanya, lazima nijue. Hebu ngoja nione.
Ni tamu. Ah, tamu sana hii. Umetengeneza na
Konakuze, Konakuze, Konakuze. Uliniambia nitakapokuwa na shida nikuite utakuja.
Wewe mtoto vipi wewe? Hivi nyumbani hauna wazazi? Yaani mchana tu kweupe hapo unapita unanifahamia, kwa hiyo unioni?
Samahani sana kakaangu. Yaani huko nilikotoka si salama kabisa. Kuna mdada hivi mnene mnene anaitwa Chichi. Amenipiga. Na hapa nimekuja nakimbia, nilijua labda ananikimbiza. Ama kweli siyesikia la mkuu vunjika guu. Hapa nilipo nahisi mguu wangu umevunjika.
Oh. Kuna mtu umekutana naye kakupiga, si ndio? Bila shaka utakuwa umejifunza kwa lile lililokukuta. Lakini pia jina langu naitwa Konakuze, Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Ukiwa na shida usisite kuniita mara tatu. Na mimi nitakuwa.
Yaani nikutazama wewe binti unapotembea, ni kama mwanamke aliyepoteza mwelekeo. Utanitafuta tu. Niko tayari kukusaidia. Lakini nitakusaidia kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Unataka kujua?
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele.
Odi. Odi. Wenyewe.
Wewe jini mdogo uliyekosa heshima. Hivi ya nini kunifatafata? Una shida gani? Ni mara ya pili sasa umekuwa ukinifuatilia. Nataka kujua shida yako ni nini mpaka unanifatafata?
Konakuze, siwezi kukuvumilia ukiongea maneno machafu kama hayo. Alafu nadhani umesahau kuwa Malkia alikuagiza na umeshindwa kutimiza ahadi yake. Hivyo sasa utaenda kuingia kwenye kifungo mazima na hutatoka tena.
Kwa hiyo Zindana, umeona hayo ndio malipo yangu kwako, si ndio? Eh? Kwa nini kwanza unataka kufanya hivyo? Yaani kwa nini? Kwa nini unataka ukanichomeshe kwa Malkia? Utalipia kwa hili. Yaani nasema hivi, utalipia. Utalipa kwa hili. Utalipia.
Naona kete ya kwanza ndani ya shimo. Mwanga sasa nimeanza kuuona, utawala utakuwa wa kwangu.
Hapo panaonekana si salama. Nimeshastuka. Yaani wanaweka mtego wa panya kumnasa tembo. Wamefeli. Hii michezo nishaisoma kitambo. Wanataka niwafundishe. Okay.
Yona alilia Yona, tumboni mwa samaki alilia Yona. Aliyekuja kuleta huu uchawi mdogo hana akili. Naweza kusema akili zake ni kama za mandonga. Anaomba mechi, anapigwa, analia. Amekuja kwa dada yake Waduzu, Waduzua. Dada mmoja makini, mwili mnene, sigara kwa wingi. Duzu Waduzua nimeshaona. Nitakufanyia kazi wewe. Lazima nikumwage maziwa.
Malikia wangu, Konakuze nahisi kwa sasa ametusaliti, na hivi sasa sidhani kama atafanya kazi yetu vyema. Yaani ni anafanya vitu kwa manufaa yake mwenyewe, sio kama unavyotuagiza mkuu. Amekuwa ni mtu wa kusaidia watu, imefikia hatua anajiita Yesu.
Konakuze amepatwa na nini huyu? Ama baada ya mimi kumpatia nguvu kajiona yeye mamba, si ndio? Sasa ngoja, hii kazi bila kuivalia njuga haitawezekana. Konakuze, si unajifanya unajua kufanya kazi, si ndio? Sasa ngoja, nakuja huko huko duniani.
Unajua nini sister? I need to talk with you. There is something which you remind in my head, so I need to talk with you. Kuna kitu nataka niongee na wewe.
Wajanja, uongee jambo la msingi hapa. Ukiniletea malinjilinji na kugonga sio poa.
Najua huwezi kuamini kwa haraka haraka, lakini ukweli ndio huu. Huyu binti ambaye unaishi naye kwenye hii nyumba, huyo ni jini.
Unasemaje?
Na sio jini tu, ni zaidi ya jini, nikimaanisha yupo kama alien, watu wa sayari nyingine. Najua huwezi kuamini kwa haraka, lakini nataka nikudhihirishie, nikuoneshe dhahiri shahiri kwa yule binti ni jini.
Nadhani utakuwa umeona na umejidhihirishia kuwa huyu binti sio mtu wa kawaida, huyu ni jini. Na kile ambacho kilinitoa kwa kaka Beni na babu chini ya pua, nadhani kwa sasa unaenda kukifahamu. Kwa duzu wa duzua, sikwepeshi, sikoseshi, ni mtu wa kulengesha tu, yaani lula lula. Nadhani nikizungumza kuwa ni mtu wa lula lula utakuwa umenielewa. Kuna kazi naenda kufanya na nataka na yenyewe pia nikanyoshe lula lula. Kwa hiyo endelea kuenjoy your day and your cigar. Vuta.
Subiri, usisogeze mguu wako tafadhali.
Asante sana dadangu, kwa sababu usingekuwa wewe huyu nyoka angekuwa ashaning'ata. Ah, nashukuru sana.
Wala usijali, kusaidizana ni jukumu letu sote.
Una moyo mwema sana, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Kwa sasa naenda kufanya kila anachokihitaji, maana mambo yangu yote lazima yatimie, sio Konakuze wala Machoduzo.
Nuru lazima niipate, na Konakuze nitamtia kifungoni, maana kanikosea sana.
Wewe vipi?
Kidunga kijana wangu mzee wa Mimoso. Siku zote unasema simba kizidiwa hula nyasi. Hiyo ni sahihi. Lakini ukae ukijua kwamba kurudi nyuma sio kwamba umeshindwa vita. Hiyo ni njia moja kati ya kujiweka sawa ili kuendelea na vita. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hii ni ajabu sana hii. I don't know on how it happened. I don't know what situation you're going. Why you have hope? Hope is just few few on how. Konakuze kuze wa makuze. Nadhani you know you're a person of person. Yani kwa wazungu wale wa typical wale. Wanasemaga Konakuze wa makuze is a person of a people. Yani mtu kati ya watu. On how you are going to shindwa lini on this time. Yani sitaki kuamini kama ushaingiwa na hofu kiasi hicho. Maana kwa sura yangu na macho yangu ninavyokuangalia, sura yako imetapakawa na wimbi kubwa la wasiwasi pamoja na hofu ambayo ipo kwenye mawimbi ya macho yako. Hasa on how you have hofu. Yani umekuwa na hofu kiasi cha kwamba hata nikimwangalia paka aliyeiba nyama na wewe, vitu viwili is so different. Yani umezidi, you are so too late on how you have been in this area. Ila okay. Kipi kimesababisha mpaka kwa sasa una hofu kiasi hicho? Maana Kidunga mzee wa mimomuso, mzee wa kumumusa, sio wazi kuhusu hilo. Naweza nikakimumusa ukakaa sawa kiongozi wangu. Eh? Ila au ni yule kijana Duzu yule ambaye anamiliki nuru kama enka ya nguo, ambao anasubiri tu minene nikaichukue.
Mbona kama sikuelewi? Afu mbona kama una wasiwasi? Unataka kumfanya nini?
Hapana Dabonge, mimi nilikuwa nimekuja kuomba msamaha kwa kile kilichotokea juzi. Maana nimegundua nimekukosea.
Umefuata nini hapa?
Kijana Duzu yule ambaye anamiliki nuru kama enka ya nguo, ambao anasubiri tu minene nikaichukue, ndio unamhofia wewe?
Hata sio huyo kijana. Na unatakiwa kuwa makini sana kwa kipindi hiki, maana ukileta masiala kuna uwezekano hata kupoteza maisha yako. Naongea hivyo nikiwa namaanisha kwamba, ngoja nikuoneshe. Huyo ni mkuu wangu, anaitwa Kashinde, na popote pale utakapokutana naye Muone kama kituo cha jehanamu, maana yeye kuua ni kitu cha kawaida sana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kashinde.
We kaka. Hivi haujui kusalimia watu? Sikia nikwambie, hii ni nchi ya amani. Alafu nikukuangalia ulivyovaa, unashinda kunisalimia mimi?
Eti yani umekazana kabisa. Eti wewe mkaka, nchi ya amani, kuna amani ya nyoko? Eh? Unaiona amani hapa? Au unadhani kila unayemwona ana furaha, si ndio? Hmm? You see on how I fight? Eh? Au you like me mumuso mzee ni kumumuse? Wewe I am Kidunga. Mzee amemumusa aka Unyanyuzi. Nilikotoka nimekutana na sitofahamu.
Keti chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima?
Kwa hiyo sihitaji kufanya chochote kile. Should be move away from me. Okay.
Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali.
You understand what I told you? If you like another sex, told me another. So be far away from me. Okay?
Yani wahi uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia.
We kaka. Wewe nikusimamisha hapa tu kunisalimia imekuwa kesi. Muone kwanza jinsi ulivyo.
Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia.
Umekaa kaa kinyesi. Hiyo suti au koti la baba? Hivi nikuulize kitu.
Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli.
Hivi unanionaje kwanza jinsi nilivyo? Niweze kanimiliki wewe? Niweze kunimiliki?
Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa.
Wewe nikuangalia cheki nywele zenyewe. Hata chanuo sasa kama umejichana. Nilikwambia tu nisalimie.
Ona mara mdogo kaamua.
Sijakwambia unitukane. Upo.
Baby, wala usijali, mimi nitakuja. Yaani ni lazima nije Kenya kwa sababu yako. Ndio bibi.
Wewe kijana ambaye umechukua madaraka ya dunia, unataka kunizuia jini la PS2. Naomba nuru haraka kabla sijaku haraka, naomba.
Nimezaliwa, nimekuwa na sasa naishi. Bari haisi peri heda kia mdomo. Sijawahi kukutana na vitu vya hivi. Mtu anaweza akaniona kama naweza nikasalimia, si ndio? Okay. Mimi ndo Kidunga bwana. Mzee wa unyanyo. Ngoja nikuonyeshe kitu wewe. Hili limeniliza sana. Hili limeniumiza sana. Awamu hii umeniliza sana. Vipi hapo? Nadhani siku nyingine utakuwa na heshima. Wengine tuna mistakes. I am so stressed my dear. Sema ngoja. Kwa hiyo muda uliokaa tu unakutosha. Yeah. Are you enjoy that celebration? If we have new challenge, Follow me back my dear. Please, usijaribu tena. Mimi ndo Kidunga bwana. Mzee wa mimimuso. Aha, sijasahau. Ah.
Wewe ni nani ambaye umechukua umbo langu na kuja kunitisha hapa eh? Ama tayari siku hizi mshaanza kuleta tabia za kina Mama Amina? Nuna nuna, sura una, shepu una, wewe baya, si ndio? Alafu unasema Mama Amina hapa. Umesahau huyu ni Duzu wa Duzua, mzee wa kumwaga maziwa, si ndio? Nitakumwaga maziwa, nitakumwaga maziwa, nitakumwaga maziwa. Nimetamka mara tatu. Badilika haraka kwenye umbo lako.
Unaita dharau, si ndio? Basi ngoja nikuoneshe kwa PS2 ni nipoje.
Nikiketi chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wahi uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa. Ona mara mdogo kaamua.